وسيق.
Lugha ya Qur'an, kitabu kilichokamilika, maneno yasiyo na shaka ndani yake.
Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wanamuhadaa Mwenyezi Mungu na wale walioamini, na hawazihadai isipokuwa nafsi zao na hawajui. Katika aya hii ya 9 ya Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazungumzia wanafiq, ya kwamba wanafiq wao wanamuhadaa Mungu na wanawahadaa vile vile walioamini, kwa kuwaambia ya kwamba tuko na nyinyi, sisi ni wenzenu. Lakini wanapotoka hapo na kuwa pamoja na wapinzani wa Mtume na Uislamu, wakiwa pamoja na makafiri, wanasema la, sisi tuko pamoja na nyinyi bwana, tuko pamoja na wale. Mungu anasema watu hawa hawajielewi, hawajitambui. Lakini Mungu na yeye anawahadaa vile vile na wapa umri mrefu waweze kuendeleza hadaa zao. Katika kuitafsiri kwa upana aya hii ya 9 ya Suratul Baqara, naomba tusome al-amru sadis fi tafsiri al-ijmali, jambo la sita katika kuitafsiri hii aya kwa ujumla. Na katika tafsiri yetu ya leo naomba tusome Al-Jawahir fi tafsiri al-Quran iliyoandikwa na mwanawachuoni wa Kimasri Al-Sheikh Tantawi Jauhari, mjeledi wa kwanza ukurasa wa 29, wakati akizungumzia hadaa za wanafiq, akaeleza ya kwamba hadaa, hila, vitimbi ndiyo maana ya hadaa. Mtu anayefanya vitimbi, anayefanya hila. Na siku zote almukhadi'u yudhhiru khilafa ma yubtin. Mwenye tafsiri ya Al-Jawahir fi tafsiri al-Quran anasema siku zote mtu mwenye kufanya hadaa huwa anadhihirisha tofauti na kilichomo ndani ya moyo wake. Na kwa uhakika watu hawa wanamuhadaa nani? Kwa uhakika wanamuhadaa Mtume, lakini pili wanawahadaa waumini. Na maal asafi shadid, madhara ya hadaa zao, madhara ya vitimbi vyao vinarudi kwao wao, kama anavyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, wala yahiqu lmakru sayyi illa biahli, vitimbi vibaya haviwaathiri isipokuwa vinawaathiri wanaofanya vitimbi hivyo. Na siku zote walmutamada fi dhunubi almu'tada laha la yash'uru binataijiha alkaminati fihi albadiya fi sair ahwali. Na siku zote anayezoea ada fulani, ada mbaya, ada chafu au ada yoyote, basi mtu huyo haoni madhara yake. Ndiyo kama hivi wanafiki wanaokaa kwenye kampuni, wanaokaa kwenye shirika, wanaokaa kwenye taasisi, wakikaa na wenye taasisi wanasema sisi tuko na nyinyi, wakiondoka wanasema sisi tuko dhidi yao. Mtu akashazoea jambo, hatambui madhara yake, anafikia marhala kama vile haoni. Anasema sahibu ljawahir fi tafsiri lquran, fahaulai asbahu waqad akala alhasadu qulubahum wa ahata aljahlu biha fasara dhalika maradan laziman laha. Watu hawa wamepambaukiwa, wamekuwa sasa hasadi imeshawatafuna, ujinga umekusha watawala, Yamekuwa ni maradhi kwao, hayawezi kuondoka. Wana rangi mbili, wana sura mbili, wana hali mbili, hali ya hapa na hali ya nje ya hapa. Walhamdulillahi rabbil alamin, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.